Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Yes, siku ya leo tumeshuhudia mchezo wa dabi ya Dar es Salaam kati ya Azam dhidi ya Yanga au Yanga dhidi ya Azam, na Yanga wakiibuka na ushindi wa magoli 2-0, magoli ambayo yamefungwa na Fiston Kalala Mayele lakini pia sambamba na Jesus Ducapo Moloko. Mara baada ya matokeo hayo, huyu anaitwa Antonio Nugaz aliyekuwa afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga ameposti picha ya wachezaji 11 wa kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kimeichakaza Azam au wanalambalamba magoli 2-0, na chini ameweka caption anasema hivi alhamdulillah, akiweka emoji za power na kuomba na kusema hivi sasa wananchi njoo Mr Punguzo tufanye mambo yetu, jezi ya kijani ndiyo habari ya mjini na inapatikana kwetu. Alafu anaweka na namba za simu akimaanisha kwamba kama unahitaji jezi ya Yanga kwa matokeo ya leo basi kanunueni jezi zote katika duka lake la Mr Punguzo. Mambo ndivyo yalivyo. Je, Antonio Nugaz kuondoshwa ndani ya Yanga kama afisa mhamasishaji, lakini kuendelea kubaki upande wa Yanga, tukiachana na wengine, bado yuko Yanga, matokeo yamepatikana, anafurahia matokeo, lakini ameshaondoka Yanga. Unahisi ni kipi ni sawa au sio sawa, au utakuwa na maoni gani kupitia hiki anachoendelea kukifanya Antonio Nugaz? Ameshatoka Yanga, lakini bado anaonyesha nia ya kuipenda Yanga na anaendelea kuisapoti kwa kila kile ambacho Yanga Sports Club wanakifanya. Utakuwa na maoni yapi? Shika kwenye upande wa comment, kwenye comment section. See you next time, bye bye.